Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia hadithi ya masharti ya kisasa katika hadithi fupi za diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Hivyo tunachanganua mtindo katika kifungu kifuatacho. Nani kasema mapenzi ni pweleo la tamasha? Kama mtu hajui mapenzi ni nini mapenzi, akamuulize Dadi mchuuza samaki, naye kwa ulemavu wake wa mapenzi angesita kutamka kinywa wazi fasili ya mapenzi. Labda rohoni mwake tu angeungama kwamba mapenzi ni mateso, ni utumwa, ni ukandamizaji, ni udunishwaji, ni ushabiki usio na maana. Kwa ufupi, ni ugonjwa usio na dawa. Kwa hivyo mtindo hapa unaangalia jinsi lugha ilivyotumiwa. Kwa hivyo unaangazia tamathali za usemi zilizotumiwa pale. Kwanza kuna nidaa. Nidaa inaonekana pale, unaona alama hisi imewekwa mwishoni mwa usemi huu. Kwa ufupi ni ugonjwa usio na dawa. Kwa ufupi ni ugonjwa usio dawa. Unaona pale mwishoni kuna alama hisi. Pili, kuna koja. Sehemu ambayo anasema ni mateso, ni utumwa, ni ukandamizaji, ni mateso, ni utumwa, ni ukandamizaji, ni udunishwaji, ni ushabiki usio na maana. Kwa hivyo hapa ni ule urejelezi wa nomino mapenzi ndio koja. Tatu, kuna usambamba. Na usambamba unaonekana pale ambapo kuna urudiaji. Ni mateso, ni utumwa, ni ukandamizaji. Kuna takriri. Takriri ni kule kurudia rudia. Hajui mapenzi ni nini. Mapenzi. Unaona takriri ya neno mapenzi, mapenzi. Kuna istiari. Nani kasema mapenzi ni pweleo la tamasha? Na pia ukiangalia tena pale ni swali la balagha. Kwa sababu nani kasema mapenzi ni pweleo la tamasha? Kwa sababu hili ni swali lisilohitaji jibu. Kuna jazanda. Yaani tunaelezwa kuwa mapenzi ni pweleo la tamasha au ni ule ulemavu wa mapenzi. Pia tunaona kinaya. Kinaya kinaonekana pale ambapo tunaambiwa usemi huo huo kuwa mapenzi kutokuwa pweleo la tamasha, yaani Dadi kuwa na ulemavu wa mapenzi. Chuku. Tunaelezwa kuwa kwa ufupi mapenzi ni ugonjwa usio na dawa. Tunasema hapa ni chuku kwa sababu umeongezewa, umetiliwa chumvi. Kuna uzungumzi nafsia kwa sababu tumeambiwa kuwa labda rohoni mwake angeungama, yani Dadi angeungama. Kwa hivyo ni ule uzungumzi nafsia unadokezwa pale. Kuna uishi au uaishaji, na ndio tashihisi, ulemavu wake wa mapenzi, yaani mapenzi amepewa kufanya kama binadamu, tunaelezwa kuwa yamemlemaza. Kuna kenjeli, naye kwa ulemavu wake wa mapenzi, unaona usemi huo ni kenjeli. Na mwisho kuna tanakuzi, kulemaa kwake wa mapenzi. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kusikiliza.